Kama ilivyo kawaida ya Waswahili, wao kulisikia jambo na kulinyamazia huwa ni kitu kigumu kweli kweli. Mara nyingi wanapolisikia tu jambo na endapo likiwa ni la kukera, basi huwa hawawezi kulala nalo, wanalipasua hapo hapo. Na endapo wakiruhusu kulala nalo, basi wakiamka nalo, jua kwamba itakuwa ni vurungati, yani itakuwa ni mambo makubwa kweli kweli, hayo majibizano yatakayokuwepo hapo, maneno ambayo atakayoyajibu. Na ndio maana mara nyingi sana hata Zari ikitokea amejibu issue fulani ambayo wabongo wamemwataki nayo, wengi sana wanasema huyu kukaa kwake Bongo kumemwathiri, tabia za Watandale, tabia za Wazaramo amedhirisi, kwa sababu watu wa South Africa, watu wa Uganda, watu wa uzunguni uzunguni huko hawanaga mambo ya Uswahili hata siku moja. Na hata huyu ambaye anaitwa Sara juzi kati, mara tu baada ya kuanzisha ile issue ya kwenda mahakamani, huku akionyesha hali ya kujibizana na Harmonize kupitia kwenye upande wa Insta story, watu walikuwa wanasema huyu naye kukaa kwake Bongo kumemwathiri, kwa sababu siku zote wazungu hawanaga tabia za majibizano, hawanaga hizo tabia kabisa. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nimekuja kukizungumza ni kukujuza kwamba Esma Platnumz, kama unavyofahamu, mtoto wa Tandale, mtoto ambaye hawezagi kunyamaza. We all know kwamba familia ya Diamond Platnumz kwa habari ya kunyamaza haipogo kabisa. Hata ukiingia kwenye 18 za Mama Dangote, huwa mambo utakayoyapata sio ya nchi hii. Hautoweza kulala kabisa siku hiyo. Na hata kwa Esma Platnumz pia ni yuko hivyo hivyo. Mapema kabisa Hope ilipata kusikia taarifa kutoka kwa aliyekuwa mume wa Esma Platnumz Msizwa, ambaye alifunga naye ndoa kwenye mwaka 2020 hivi kwenye mwezi Agasti, na wakadumu kwenye mahusiano ama kipindi cha miezi mitatu hivi kama sio miwili, wakaweza kuachana. Ni moja kati ya ndoa ambazo hazikuweza kudumu kabisa kabisa, huku sababu nyingi zikitajwa ikiwemo kwamba Msizwa alifuata pesa pale. Kuna wengine wakawa wanasema kwamba Msizwa ni tapeli. Kuna wengine, yani vingi sana viliweza kuzungumzwa pale, lakini ndio hivyo, mpaka leo hii imebaki tu kuwa ni story. Sasa Msizwa alipotea kwa muda kidogo, leo hii akaja kuonekana kwenye hiyo interview hapo ambayo ameifanya na kuzungumza mengi kuhusiana na huyo kuhusiana na ndoa, huku akiaddress kabisa kwamba shida kubwa ipo kwa Esma Platnumz, huku akishindwa kuongea kwa uhuru, akisema kwamba akiyataja mapungufu ya Esma Platnumz kuna namna fulani hivi anaweza akawa yani hatoyamaliza kwa sababu it's a long story. Lakini kikubwa ambacho kimekuwa ni main topic ni pale aliposema kwamba yeye si kwamba alimfuata Esma Platnumz kwa kufuata fame ama pesa, bali yeye Esma Platnumz ndo alimtongoza, yani mwanaume alitongozwa na mwanamke. Can you imagine Esma Platnumz ndiye alimtongoza Esma, I mean, ndiye alimtongoza Msizwa na kutaka ndoa ya haraka haraka ili mradi amuondolee ile aibu, kwa sababu alikaa kipindi kirefu bila kuolewa na mambo mengine kama hayo. Kwa kitu ambacho amekisema Esma Platnumz, taarifa zimemfikia, na kwa kuwa hawezi kunyamaza ameamua kumjibu. Tena amemjibu jibu konki kweli kweli, huku akiongea kitu kizito ambacho mimi nitaomba tu nisikizungumze. Nitakusomea tu herufi ambazo ameziweka, lakini amemjibu bwana Msizwa. Msizwa kajibiwa na Esma Platnumz na amejibiwa kikweli kweli. Sidhani kama Msizwa anaweza akaamka tena na kuzungumza chochote kumhusu Esma Platnumz, japokuwa ni kweli hakuwahi kuzungumza na hatukuwahi kusikia story kwamba yeye amemfungukia Esma Platnumz na mambo mengine kama sijui hata waliofanya naye interview alimtolea wapi, kwa sababu wengi sana pia wanasema hata muonekano wa Msizwa mara baada ya kumuona hapo kwenye interview hauridhishi. Wanaona ni kama mtu ambaye amepigwa hivi na maisha, yani amechakaa, yani kama amepigwa na kitu kizito. Sasa alichokifanya Esma Platnumz mara baada ya kupata hizo taarifa, Msizwa huyo aliyewahi kuwa mume wake akisema kwamba yeye Esma Platnumz ndo alimtongoza. Yeye Esma Platnumz amekuja na jibu hapa. Amekuja na jibu akielezea namna ambavyo huyo mwanaume ni kama analazimisha umaarufu hivi au anaforce kusikika ili mradi aweze kupata fame, apate jina, arudi tena town, kwa sababu bila shaka Esma Platnumz ndo alimweka mjini Msizwa. Watu walimfahamu Msizwa kupitia Esma Platnumz. Kwa hiyo ni kama Esma anamuona kama ni mwanaume ambaye analazimisha tena umaarufu au anaforce kutaka kusikika kwa mara nyingine tena. Kuna kitu ambacho amekiandika hapa Esma, ameposti picha yake, picha zake kama 4 hivi, slide tofauti tofauti. Alichokifanya kwenye hiyo picha akaandika BITCH is dying for fame.
Yani anamaanisha kwamba mtu huyo anakufa kwa umaarufu. Yani anachokimaanisha hapo, ipo siku anaweza akamute kwa umaarufu. Yani kwamba hiki anachokitaka tu ni mtu, yani unafahamu kuna ule msemo anasema kwamba utakufa kwa ajili ya roho mbaya yako. Si kwamba utakufa kweli, yani kuna namna fulani hivi cha moto utakiona, ama hayo mambo unayoyafanya hayatokufikisha popote. Yani hayatokufikisha popote, matokeo yake ni kama utadhalilika tu. Kwa hiyo amemwona kama ni mtu fulani hivi ambaye yani hana maana, yani analazimisha umaarufu ama anafosi kusikika kwa namna moja ama nyingine. Huku neno ambalo ameanza nalo siwezi nikalitafsiri ama kulielezea kwa sababu hiyo BITCH ni neno kubwa kweli kwenye maana ya Kiswahili. Kwa ni kama amemshusha hadhi na kumuona ni mwanaume fulani hivi ambaye ni muhuni, ni mwanaume fulani hivi ambaye kweli kitu ambacho amekizungumza Esma Platnumz unaweza ukafikiria kwamba huenda kuna ugomvi mkubwa sana kati yao, na sababu ambayo imewachanisha pengine ni kubwa mno. Kwa vyovyote vile Esma Platnumz asingeweza kuyavumilia hayo kwa huyu Msizwa. Japokuwa kipindi kile story nyingi zilikuwa zinaeleza kwamba huyu Msizwa alimlipa Diamond Platnumz pesa nyingi. Kwamba yani ilimradi tu iweze kufanyika kile kitu aweze kupata umaarufu. Yani ilimradi tu aweze kupata umaarufu basi aweze kujiondokea. Na ni kweli alipata jina, sema tu kama ndio hivyo amelipa mapesa mengi afu amepata jina alafu hakuweza kulitumia hilo jina, hakuweza kukaa katika hiyo fame mpaka leo. Sasa kuna kitu gani kama sio kuharibu pesa? Kwa wengi walizungumza iko kitu, na ndio maana Diamond Platnumz alihakikisha ile sherehe kuwa ni sherehe moja kati ya sherehe kubwa kweli kweli, huku akitoa zawadi ya gari ile ambalo mpaka sasa hivi hatuelewi Esma liko wapi. Huku mengi sana yakifanyika kwenye ile party reception bonge moja reception, yani sherehe kubwa kweli kweli. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mpaka wengine wakasema hivi kweli, kama ni kweli ni biashara kweli, Esma Platnumz yuko tayari kujidhalilisha just kwa ajili ya pesa tu, unaolewa na kuachika. Sasa ni kitu gani ambacho unakifanya? Kwamba hiyo ndio biashara yako, kwamba mtu akihitaji umaarufu kwako mnaweza mkafanya dili lolote la hata la kuigiza kuolewa, mradi tu mkapata hela. Kwa nini si watu ambao mna pesa nyinyi? Sasa mbona mnacheza madili ya ovyo? Kwa hiyo hivyo ndivyo issue ilivyokuwa. Nakumbuka ndoa yao, walifunga ndoa ilikuwa ni Agasti tarehe za mwanzoni mwezi wa 8 mwaka 2020 kwenye tarehe 1 hivi, lakini party ikafanyika kwenye party vile vile likafanyika bonge moja la party, unaelewa, mwaka 2021. Pia hizo story zilikuwa zinaenea enea kweli kweli kwamba kumbukizi ya harusi ya Esma Platnumz nini, pale ambapo sasa kitumbua kilipoingia mchanga. Fahamu watu wanakuwaga ni wagomvi kweli kweli. Sasa watu wengi sana hapa walimsema Msizwa kusema kweli kutokana na hiki ambacho alikisema, na watu wakasema subiri sasa Esma Platnumz aje hapa ndo utajua hujui. Na ni kweli Esma Platnumz hakutaka kulala nalo, mtoto wa Tandale huyo hakutaka kulala nalo kabisa. Ameamua kumjibu Msizwa kwamba wewe ni mtu fulani hivi ambaye unatafuta umaarufu, yani unalazimisha umaarufu by power by force, una force, unataka kusikika. Sasa tunamwambia mbona sasa da, mwingine anamwambia mbona sasa kama dunia imekupiga wewe Msizwa, unamwambia mbona kama unavuta hivi unabuya, yani hawaeleweki kwa kweli. Kutazama muonekano wa Msizwa hapa, ikiwa ni muda mrefu kweli kweli hatujamuona kwenye macho yetu ya nyama, unaweza ukafikiria vingine kabisa, lakini ndo hivyo, yeye ameona ni kama upuuzi, anaona kama mwanaume huyo anatafuta trend, anatafuta kiki, anatafuta kusikika, huku akitumia neno chafu na baya hapo. Achilia komenti yako juu ya haya ambayo unaendelea kuyasikia. Huenda kukawa na ukweli juu yake kwamba ni kweli Esma Platnumz alimfuata, ndio maana Esma amepaniki kweli kweli na kumjibu, lakini pengine inaweza ikawa tu amezungumza ili mradi naye aweze kupata topic ya kumpa kiki hapa mjini katika weekend hii hapa. Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.